Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB imetoa adhabu kwa makosa mbalimbali yaliyojitokeza katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia na Championship. Katika makosa ambayo yalijitokeza katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC ni mchezo wa dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya Yanga, ambapo vilabu vyote viwili Simba na Yanga vimeadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa upande wa Simba, lakini pia Dar es Salaam Young Africa kutozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kutumia milango isiyo rasmi kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia mchezo wa Coastal Union dhidi ya Young Africans, mchezo uliotamatika kwa bao 1-0, goli la Joseph Guede, mchezaji wa Coastal Union Lameck Lawi aliyepewa kadi nyekundu, ile kadi imefutwa kwamba alipewa kimakosa. Lakini pia Clatous Chota Chama amefungiwa michezo mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC na faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi Nickson Kibabage. Baada ya hayo yote kutokea, mambo ni mengi mitandaoni, hasa dhuluma ambayo inaongelewa na Ahmed Ally ambaye ni msemaji lakini pia ni afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club. Yeye anasema hivi, hii haiwezi kuwa bahati mbaya, ndani ya msimu mmoja wachezaji wawili wa timu tofauti wanapewa kadi za uongo dhidi ya timu moja, tena katika mazingira ya kufanana pale ambapo mechi inapokuwa ngumu dhidi yao. Zabona Mayombya wa Prison alipewa kadi nyekundu ya uongo dhidi ya Nyumamwiko katika mchezo huo matokeo yalikuwa 2-1 na Zabona alikuwa tishio dhidi ya wapinzani na angeweza kabisa kuisaidia timu yake kupata ushindi au sare, lakini kwa makusudi akapewa kadi nyekundu ili kuizofisha Prison. Lameck Lawi wa Coastal Union kapewa kadi nyekundu ya magumashi dhidi ya timu ile ile na tena katika mazingira yale yale. Mechi ilikuwa 0-0 na Lawi aliwadhibiti vilivyo Nyumamwiko, lakini kwa makusudi akaoneshwa kadi nyekundu ili kuizofisha Coastal Union. Hii haiwezi kuwa bahati hata kidogo. Bodi ya Ligi Tanzania mnafanya kazi nzuri sana kuzifuta hizi kadi za dhuluma, lakini isiishie hapo, kwani timu zinaathirika. Chunguzeni zaidi kujua kuna nini nyuma ya pazia. Kuzifuta kadi tu haiwezi kuwa tiba ya kudumu ya hii dhuluma. Msimu wa juzi kulikuwa na trendi ya kutolewa penalti za uongo. Kumbuka penalti ya Namungo dhidi ya Nyumamwiko pale Ilulu Lindi. Kumbuka penalti ya Ruvu Shooting dhidi ya Nyumamwiko pale CCM Kirumba Mwanza. Asante ni kwamba waamuzi wote waliadhibiwa japo tayari timu zimeathirika. Hofu yangu ni kuwa haiwezekani wamekuja staili mpya ya kudhulumu kwa kutumia kadi nyekundu. Ndiyo maana naomba bodi ya ligi kudili na hii kitu kwa undani ili kukomesha dhuluma hii. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally akizidi kulalamika kwamba dhuluma klabu ya Dar es Salaam Young Africa inapendelewa, kwa maana kuna kadi za mchongo ambazo zinapewa na timu pinzani ili kuzofisha pale matokeo yanapokuwa magumu. Ndio maana Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, anakuja na kuongelea issue hiyo. Nini maoni yako? Je, Ahmed Ally anahoja au nini hasa anakilenga Ahmed Ally? Tuandikie kwenye upande wa comments.